DW habari za ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Israel na Hamas wakamilisha awamu ya tano ya kubadilishana mateka kwa wafungwa wa Kipalestina. Rais wa kwanza wa Namibia Sam Nujoma afariki dunia. Na Kim Jong Un akosoa ushirikiano wa kiusalama kati ya Marekani, Japan na Korea Kusini. Habari kamili. Tel Aviv. Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas wamekamilisha zoezi la tano la kubadilishana mateka wa Israel kwa wafungwa wa Kipalestina kwa mujibu wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Vyombo vya habari vimeripoti hii leo kwamba Israel imewaondoa wanajeshi wake kwenye eneo la kimkakati la Netzarim katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaamuru wajumbe wa Israel kwenye mazungumzo ya amani kurejea nchini Qatar ili kujadili mpango wa kusitisha mapigano kati ya nchi yake na kundi la Hamas baada ya kukamilika awamu hiyo ya tano ya kubadilishana mateka wa Israel kwa wafungwa wa Kipalestina. Mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 23 yalisababisha vifo vya watu 1210 nchini Israel, wengi wao wakiwa raia. Hatua ya Israel ya kulipiza kisasi imesababisha vifo vya takriban watu 48,181 katika ukanda wa Gaza. Dar es Salaam. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC walimaliza mkutano wao wa kilele wa kutafuta suluhisho la mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutaka usitishaji wa mara moja wa mapigano na kati ya serikali ya Kongo na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Rais wa Rwanda ambaye nchi yake inatajwa kuwaunga mkono waasi wa M23 alishiriki moja kwa moja kwenye mkutano huo, huku Rais wa Kongo Felix Tshisekedi akihudhuria kwa njia ya mtandao. Tripoli. Mamlaka ya Libya imeeleza kuigundua karibu miili 50 mnamo wiki hii iliyokuwa imezikwa kwa pamoja kwenye makaburi mawili katika jangwa la kusini upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Mkasa huo wa Libya ni wa hivi punde unaohusisha watu wanaotaka kufika barani Ulaya kupitia kwenye nchi hiyo ya Afrika Kaskazini inayokumbwa na machafuko. Idara ya usalama imesema kaburi la kwanza lilikuwa na miili 19 katika shamba moja kusini mashariki mwa mji wa Kufra na kwamba maiti hizo zimechukuliwa ili kufanyiwa uchunguzi kuweza kuwabaini watu hao waliokufa. Shirika la hisani la Al Abrin ambalo huwasaidia wahamiaji mashariki na kusini mwa Libya limesema maiti za watu wengine zinaonyesha waliuawa kwa kupigwa risasi kabla ya kuzikwa kwenye kaburi la pamoja. Makundi ya kutetea haki za binadamu na mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa miaka kadhaa yamekuwa yakiratibu na kuhifadhi kumbukumbu kuhusu unyanyasaji wa wahamiaji nchini Libya, ikiwa ni pamoja na kazi za kulazimishwa, kupigwa, kubakwa na mateso mengine. Wahanga ni wahamiaji wanaotaka kwenda Ulaya kutafuta maisha bora. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia kutoka DW Bonn. Windhoek. Rais wa kwanza wa Namibia Sam Nujoma amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa sasa wa Namibia Nangolo Mbumba ametangaza kifo cha kiongozi huyo aliyepigania uhuru wa Namibia kwenye taarifa kwa taifa hilo hii leo Jumapili. Amesema Sam Nujoma alifariki jana Jumamosi jioni katika hospitali alikokuwa amelazwa tangu wiki 3 zilizopita. Nujoma alikuwa kiongozi wa jumuiya ya watu wa Afrika Kusini na Magharibi lililokuwa vuguvugu la ukombozi ambalo baadaye lilikuwa chama tawala cha kwanza wakati Namibia ilipopata uhuru wake kutoka kwa Afrika Kusini. Aliapishwa kama rais wa kwanza wa Namibia tarehe 21 Machi mwaka 1990. Alichaguliwa tena kwa vipindi viwili zaidi vya uongozi mnamo mwaka 1994 na 1999. Nujoma ameacha mke na watoto wawili.
Afrika Kusini ilichukua udhibiti wa nchi ya Namibia kama sehemu ya vita vya kwanza vya dunia katika ushindi wa kujikomboa kutoka kwa wakoloni wa Ujerumani. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na mpinzani wake wa chama cha kihafidhina Friedrich Merz leo Jumapili watachuana kwenye mjadala kwenye runinga ikiwa zimesalia wiki 2 kabla ya nchi ya Ujerumani kuelekea kwenye uchaguzi tarehe 23 mwezi huu wa Februari. Mjadala huo wa dakika 90 unatarajiwa kuanza saa 2:15 usiku kwa saa za Ulaya ya Kati na utapeperushwa moja kwa moja kwenye vituo vya televisheni vya ARD na ZDF. Friedrich Merz ndiye anayependelewa zaidi kuwa kansela ajaye wa Ujerumani, huku muungano wake wa vyama vya kihafidhina vya CDU CSU ukiwa ndio unaongoza katika kura za maoni kwa takriban asilimia 30. Kansela Olaf Scholz ambaye ameongoza nchi tangu mwaka 2021, chama chake cha SPD kimeshuka kwenye kura za maoni hadi karibu asilimia 18, nyuma ya chama cha siasa kali za mrengo wa kulia kinachoitwa Chama Mbadala kwa Ujerumani AfD ambacho kina asilimia 21. Kiev. Jeshi la Ukraine limesema Urusi imerusha ndege zisizo na rubani zipatazo 151 kuishambulia Ukraine usiku wa kuamkia leo Jumapili. Ukraine imesema jeshi lake la anga lilifanikiwa kuzidungua ndege 70 zisizo na rubani na kwamba 74 hazikufanikiwa kufikia malengo yake kutokana na jeshi la Ukraine kuzivuruga kwa njia za kielektroniki. Wakati huo huo, shirika la habari la Urusi TASS limeripoti kwa kuinukuu wizara ya ulinzi ya Urusi kwamba wanajeshi wake wameudhibiti mji wa mashariki mwa Ukraine katika mkoa wa Donetsk. Pyongyang. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema hatua ya kuongeza ushirikiano wa usalama kati ya Marekani, Korea Kusini na Japan ni tishio kubwa kwa nchi yake, na hivyo amesema na yeye ataimarisha zaidi mpango wa silaha za nyuklia, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya nchini Korea Kaskazini. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini amesema hafikirii kama atakubali matarajio ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutaka wakutane au kufufua njia za kidiplomasia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema hatua ya kuongeza ushirikiano wa usalama kati ya Marekani, Korea Kusini na Japan ni tishio kubwa kwa nchi yake, na hivyo amesema na yeye ataimarisha zaidi mpango wa silaha za nyuklia, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya nchini Korea Kaskazini. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini amesema hafikirii kama atakubali matarajio ya rais wa Marekani Donald Trump ya kutaka wakutane au kufufua njia za kidiplomasia.